Zangu wana kanda ya Victoria, mikoa ya Mwanza, Geita na Kagera. Ninaomba niongee na nyie mambo machache kuelekea huko tunakokwenda. Jambo la kwanza, mnafahamu kwamba msimamo wetu wa chama ambao sasa ni msimamo wa wananchi ni no reforms no election. Huu msimamo umeshatutoka sisi wanachadema, umeshakuwa msimamo wa wapigania haki, wapenda haki, wanademokrasia, wanaolitakia mema taifa letu. Na kwa hivyo kuna mambo ambayo italazimika tuyafanye kwa sababu tu si kwa sababu ya maslahi ya Chadema, mbali ni kwa maslahi ya taifa letu. Sasa leo naomba niongee nanyi mambo matatu manne hivi. Jambo la kwanza ni kuhusu siku maalum ya kusali na kufunga ambayo imetangazwa na ndugu zetu wa Kanisa Katoliki, na wamesema kwamba tarehe 23 mwezi wa 8 2025 watakuwa na siku maalum ya kusali na kufunga, imetangazwa. Katika hili kwa sababu hii ni ajenda ya kitaifa, na kwa sababu lengo ni kupigania haki, ni kuhakikisha kwamba haki inapatikana. Haki ni mzazi wa amani. Tukishapata haki hatutakuwa na shida na amani, amani atakuja mwenyewe. Niwaombe sana wanakanda ya Victoria, wanachama wa Chadema na wananchi wote, tuipokee siku hii kwa umuhimu wake. Tuungane na wenzetu wa Katoliki bila kujali tofauti zetu zozote zile, kwa sababu tunaunganishwa na taifa moja la Tanzania. Tuungane nao siku ya tarehe 23, tusali na tufunge kwa ajili ya kuomba mambo ambayo tunayaomba yatendeke. Silaha yetu ni Mwenyezi Mungu. Huyo ndio Alfa na Omega. Hakuna mtu ambaye anaweza akatikisa kiti cha ufalme wa Mungu. Na sisi kwa sababu ni wana wa Mungu, tunaamini alituleta hapa Tanzania na duniani kwa makusudi yake. Na taifa hili la Tanzania limewekwa hapa kwa makusudi yake. Ninawaomba sana Watanzania wote, bila kujali imani zetu, bila kujali tofauti zetu za kidini, bila kujali tofauti yoyote yule, tunaunganishwa na Mungu mmoja. Niwaombe sana tuungane tarehe 23 mwezi wa 8 2025, tukasali, tuwaombee waliopotea wapatikane, tuwaombee waliouawa wakapumzike mahala pema peponi, tuwaombee viongozi ambao wamekuwa na mioyo ya jiwe, mioyo yao imwogope Mungu, wawe na hofu na Mungu, wasikie kilio cha Watanzania. Tumezungumza sana, tumewaomba sana, sasa hawasikii. Twendeni tukajikabidhi kwa Mwenyezi Mungu, tukalikabidhi taifa letu. Ninaamini Mungu atatenda miujiza. Na katika hili niwaombe sana, kila mtu atakavyoguswa kadri ya uwezo wake akatoe sadaka, atoe sadaka ya kulikomboa taifa letu, atoe chochote ambacho ataona kinafaa katika maisha ya kulikomboa taifa letu. Matoleo yoyote yale kwa Mwenyezi Mungu ni mkataba ambao Mwenyezi Mungu ametuambia kwamba mnaponitolea mimi thawabu ama sadaka ya aina yoyote, mimi ni lazima niwatimizie mahitaji yenu. Twendeni tukatoe sadaka ili Mwenyezi Mungu naye atutimizie mahitaji yetu. Hilo ni la kwanza. Taifa linaumwa ufisadi, linaumwa wizi, linaumwa unyonyaji, linaumwa utekaji, linaumwa mauaji. Watu wengi wanauawa sasa hivi bila hatia kabisa. Haki imekosekana, mahakama hazitendi haki, bunge ambalo ni chombo cha kutusemea halitusemei. Sasa tuna mtu mmoja tu, Mwenyezi Mungu. Tuna nafasi moja tu, Mwenyezi Mungu, tukamwombe atusaidie, tukasali, tumuombe atutendee, hakikishe kwamba taifa letu linapata kupona. Hilo ni jambo la kwanza ambalo nimeona tuzungumze na nyie ili tulifanyie kazi na tushirikiane na wenzetu wa Kanisa Katoliki, tukaungane tarehe 23 Jumamosi mpaka tarehe 24 ambayo sasa tutafunga rasmi, kusali na kufunga. Jambo la pili ni swala la no reform no election. Mnafahamu kwamba msimamo huu wa chama ni msimamo ambao umeshaungwa tayari mkono na Watanzania wengi. Lakini tunazo taarifa kwamba viongozi wetu wa maeneo mbalimbali, ngazi mbalimbali, wamekuwa wakifatwa na hawa ambao wamekataa kusimama upande wa haki, wanaodhani kwamba uchaguzi ni biashara, wanaodhani kwamba uchaguzi ni sehemu ya kujipatia vipato na vyeo. Wao wamekubali kusaliti mapambano ya haki.
Tunawaomba wanachama na viongozi wote msiteteleke, endeleeni na msimamo huo. Wanakanda ya Victoria mmesimama imara hadi sasa. Tunazo taarifa kwamba pamoja na kwamba mmefatwa na kulagaiwa na kutapeliwa, lakini mmekataa kusimama kutoka katika haki, mmekubali kusimama katika haki. Tunawaomba sana Watanzania muendelee na msimamo huo, msikubali kamwe kusaliti mapambano ya kupigania haki. Wapo ndugu na jamaa zetu tumewapoteza kwa sababu ya kozi hii ya kupigania haki. Wapo hakuna akina Alfonsi Mawazo, leo Juma Kaswahili hatujui yuko wapi, hatujui kama yuko hai ama ameshafariki, hatujui Paulo Mbeshi, hatujui Amani Manengero yuko wapi, na wenzetu akina Deus Soka hatujui wako wapi, akina Mdude hatujui wako wapi, Alikibao aliuawa vibaya kabisa. Wote hawa walikuwa wanaamini katika haki. Tusiwasaliti kwa sababu ya kutaka udiwani ama ubunge ama viposho vya wakati wa kampeni. Hivi ni vitu vya kupita, na Waswahili wanasema tamaa mbele, mauti nyuma. Tusiwe na tamaa na vitu ambavyo vitatuangamiza katika taifa. Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania na hususa wana Chadema wa kanda ya Victoria, tuwaombe sana msitapeliwe, endeleeni na msimamo huu. Tunashukuru kwamba mmesimama imara kwa kweli, tutawapa maua yenu siku ambapo taifa hili litakombolewa. Na waombe pia wananchi kwa ujumla, muendelee kutushepu sisi kama ambavyo mlitushepu tarehe 21 mwezi wa kwanza 2025 wakati tunakwenda kwenye uchaguzi. Uchaguzi huu ulibebwa na umma. Hili jambo la no reform no election, naomba umma ulibebe kwa mikono yake miwili, mtushepu, na kama kutakuwepo na viongozi ambao watataka kubadilika ama kusaliti mapambano ya kupigania haki, naomba mwashughulikie kadri mnavyoweza. Mnafahamu namna ya kuwashughulikia hao watu. Turudi kwenye mstari, tuondoe tamaa zetu, tuondoe ubinafsi wetu, tusitamani kuwa wabunge, tamani kuwa wa madiwani, tusitamani kupata viposho vya hapa na pale kwa sababu ya pesa vya kampeni, pesa ambazo ni chafu. Wa CCM wamechangisha pesa chafu nyingi. Tuziepuke hizo fedha ambazo hazina maana yoyote. Na jambo la tatu ambalo nilitaka leo tulizungumze ama niwashirikishe ni swala, tuna taarifa kwamba baada ya serikali kujiridhisha kwamba Watanzania sasa hawataki kuingia kwenye uchaguzi ambao siku ya mwisho watauawa, kula haiheshimiki, dhuluma imejaa, hakuna wananchi hawana sauti ya kupata viongozi wao. Baada ya serikali kugundua kwamba Watanzania wengi wako upande wa haki, wameanza jitihada za kuwafuata viongozi wetu wa dini, kuwashawishi kwamba wajiunge ama waunge mkono habari ya uchaguzi, wahamasishe Watanzania waende kwenye uchaguzi. Ninawaomba Watanzania wenzangu, msikubali hiyo kitu. Twendeni viongozi, msikubali, msihakikishe kwamba mambo haya hayaendi inavyotakiwa. Na viongozi wa dini ni daraja la kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Ninaamini mtayashinda majaribu yote ambayo yanawakabili, na sisi tunawaombea sana msikubali kuingia kwenye hatua hiyo. Swala la michango ya CCM ambayo imefanyika hivi karibuni wakapata bilioni 100. Huo ni ushahidi muhimu sana katika kudai reforms, hasa kusimamia habari ya no reform no election. Chama cha CCM sasa ni chama cha kikundi cha watu wachache, watu wenye ukwasi, matajiri ambao wanaweza wakachangisha bilioni 100 kwa masaa machache, na sasa sio chama tena cha wafanyakazi na wakulima kama ambavyo alama yake inaonekana katika bendera zao, na ni kwamba chama hiki sasa kinamilikiwa na watu wachache, na watu wachache hao ndio wana uwezo wa kuweka viongozi wanaowataka. Sasa taifa linapofika katika hatua hiyo huwa ni hatari sana kwa maslahi ya nchi, kwa sababu hao watu watataka kufanya biashara na zaidi ni kwamba wanakwepa sana kodi. Sasa swala la tutalizungumza hili jambo la hawa wafanyabiashara ambao wamechangia bilioni 100, tutalipa muda wake maalumu na tutalichambua madhara yake na kwa nini wamechangia hivyo, wananufaikaje na mfumo huu. Bado tunatafuta ushahidi wa kutosha na takwimu za kutosha ili tutakapotoka sasa tuzungumze hizo bilioni 100 waliochangia ni akina nani, wanapataje faida. Hivi mtu akitoa bilioni 1.6, je, kodi anatoa shilingi ngapi? Kama ametoa tu siku moja anagawa tu 1.6 bilioni, je, kodi katika taifa hili anatoa shilingi ngapi? Je, Maeneo ambayo ndio anachimba watoto wetu wana madawati. Maeneo ambayo ndio wanachimba watu wetu wanatibiwa, wana vituo vya afya, wana zahanati. Yote hayo tutakuja, tutawaita waandishi wa habari na tutayazungumza, tutaanika kila kitu ambacho kimefanyika. Ni wakati sasa wa taifa letu kusimama na kuhesabiwa, na hatutarudi nyuma kwa kweli. Mimi ya kwangu ni hayo, niwatakie kila la heri, niwaombe sana. No reform, no election ndio msimamo wa taifa letu. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.